Mlinda mlango, hongera kuwa mchezaji bora wa mechi. Umejisikiaje ama unajisikiaje kuwa mchezaji bora katika mchezo mgumu dhidi ya Namungo?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia mchezaji bora katika mechi hii ya leo, na pia nishukuru familia yangu, babangu, familia yangu, wazazi wangu, dada zangu ndio walionipa motisha pamoja na wachezaji zangu, babangu mpaka saa 7 ananiambia kama mechi natoka man of the match. Na kweli nimeona na Allah kanijalia nimetoka man of the match.
Ulikuwa ni mchezo wa namna gani kati ya yenu dhidi ya Namungo?
Mchezo ulikuwa mzuri tu, na Mungu ni timu kubwa, tumeiheshimu, tunashambulia kwa wakati, tunarudi kwa wakati, tumewin mechi.
Ukuwa na wasiwasi wa aina yoyote kwa kutokana na washambuliaji wa Namungo kuwa ni washambuliaji wazoefu na wenye hatari zaidi?
Sikuwa na wasiwasi huo kwa sababu nishacheza mashindano makubwa, nishaenda national team. Sikuwa na wasiwasi aina yoyote, niona mechi ya kawaida tu.
Tukitazama mashindano haya wa timu kutokea huko visiwani Zanzibar, mmekuwa mkitengeneza nafasi kwenye engo ya kutumia, imekuwa ni tatizo kubwa. Nini ni tatizo?
Tatizo ni umakini tu, tunakosa umakini, tunakosa nafasi. Lakini zidi kupata umakini, basi mwalimu atalishughulikia, tutawini mwakani inshallah.
Ni kipa gani anayekuvutia zaidi?
Manula.
Kwa nini?
Prince Modo anacheza vizuri, alafu ni Tanzania 1, kwa hiyo lazima goalkeeper namba 1 Tanzania lazima nikae naye karibu nimwangalie.
Mtumie salamu.
Manula anakutumia salamu hii, mimi ni kijana nakufuatilia sana. Pia naomba kama utapata zawadi aina yoyote kwa hicho ulichokipata leo, naomba unitumie zawadi japo ya gloves. Ndio ndoto yangu, nilipenda ipo siku nichezee japo gloves za Manula alizochezea.
Asante.
Asante. Shukrani sana.